Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, hapa tuko bado tunapiga story na mashabiki. Kuna Shetani wa Yanga, Mwarabu Mweusi wako hapa. Hatujafahamu friendship yao iko vipi. Huyo unayemwona hapo ni Shetani wa Yanga. Amekuja leo siku ya Simba Day kwa ajili ya kuwatazama watani wake. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Leo ni siku ya Simba Day. Kwa kifupi mimi huyu Miquissone ndo nimekuja kumwangalia. Je, huyu mwali aliyorudi ndo ana mpira ule ule? Kama ana mpira ule ule mimi nje nitapitia wapi? Miquissone kama Miquissone, namuomba Mungu kiwango chake kishuke kama ni mpira ule ule. Sio kama nielewa ndugu mwandishi wa habari, leo Simba anafungwa. Simba anafungwa kwa Simba sasa hivi usajili wake wa kujishutumua. Tukiangalia anamrudisha wale waliowafukuza ndo wanarudi sasa hivi, aliowauza ndo anawarudisha. Sio kama nielewa hapo? Siku ya leo ni siku ya Simba Day. Simba mmeingia mmejaza uwanja ndio, ila mtarudi mnalia. Kwa kuwa Simba tukiangalia tukasajili Simba kwa ajili ya kunizuia mimi. Simba nasajili kwa ajili ya Yanga. Mimi nasajili kwa ajili ya kimataifa. Injinia kakaa Yanga, injinia kukaa Yanga hajakaa kwa ajili sio ya Simba, kakaa kwa ajili ya kimataifa. Baada ya injinia kuja Yanga, unaona tunavyofanya. Unaona? Mpaka tunafika nini nusu finali. Simba mpaka leo hajawahi kufika nusu finali kimataifa, hajawahi kucheza mpaka finali. Anaishia robo robo tu, robo robo tu.
Anafika.
Simba. Mama. Simba na mchezaji gani wa kumfikisha nusu finali? Miquissone. Kipindi cha Miquissone cha Chama Uchebe ndio ilikuwa Simba. Simba ya sasa hivi hata Mtibwa akijipanga wanafungwa. Mimi sisi hapa Yanga ndio tuko wenyewe. Tumechota viungo. Tuna viungo umewaona? Kuna yule Msauzi yule hatari. Ila ukweli kabisa Kalala Mayele kaniumiza. Ndugu mwandishi habari nitalia. Mayele katuumiza wana Yanga. Ninaomuonea huruma mimi ni yule Masai aliyompa ng'ombe Mayele. Sio anajisikiaje kokote alipo. Huyu Mayele tumemtengeneza sisi. Alafu leo hii Mayele anakuja kwenda anavaa jezi ya Piramidi alafu anaanza kutufanyia hivi. Tunaumia sisi. Ila viungo tunao. Viungo tunao. Ni kweli yani.
Unasikia kauli za mtani wako hapo?
Mimi nimemsikia. Unajua huyu bwana anatafuta umaarufu. Sisi tumesajili mwaka huu, si lengo letu tufike mpaka final, turudi na kombe. Unaona hii hamasa hii, kuonekana hamasa viongozi wamesajili wachezaji wa maana wanaeleweka. Yanga wanasajili watufunge sisi. Sisi tunawasajili tufike mbali. Unaona kwamba hii hamasa unaiona leo hii, toka nimezaliwa sijawahi kuona. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Na nilishawahi kusema mwaka jana, mwaka juzi nishasema mwaka wote tutakuja kujaza uwanja mkubwa huu na ule uwanja mdogo. Na hii historia inakuja kutokea mwaka huu.
Leo uwanja huu utatumika pale?
Unatumika, tushaomba. Wote utatumika. Kwa hiyo tuko imara, mashabiki wote wana Simba unawaona wote hawa wana furaha kutokana wanakuja kuangalia maplayer wetu tuliowasajili, na unyama utakuwa unyama mwingi.
Kwanza umemnunulia tiketi huyu?
Tiketi nimeshamkatia.
Asante sana ili ni mshauri atapofungwa. Ila mimi nataka niongee ukweli yani. Sio kama ni sikiliza nikwambie, mimi nataka niongee ukweli yani. Huyu Miquissone. Mwenyezi Mungu kama Miquissone ana kiwango kile kile cha zamani. Mungu uliomba mbingu na ardhi, naomba Miquissone umshushe kiwango kabisa kwa kuwa anaweka alimfunga Al Ahly. Miquissone sisi anapostiwa. Alafu na mimi mshambuliaji namuondoa. Sisi nje ya uwanja tutacheza mechi. Nashukuru kwa kunipa tiketi. Ila Simba bado usajili wake ni bado. Wanasajili kwangu mimi, mimi nasajili kwa jina kimataifa. Ukuta uliouweka kuweka kwa ajili ya kumzuia Kagera, kumzuia Mtibwa, so mimi nakufunga na nachukua vikombe miaka 30.
Unamwambiaje huyu?
Ukinifunga, endapo ukinifunga mimi nitakupatia kiasi cha 500,000. Nilikupatia 500,000 na leo nitakupa 500,000. Kwa hiyo mimi namhakikishia akinifunga nitampa 500,000.
Nini? Kwenye mzunguko wa kwanza. Kwenye mzunguko wa kwanza ulifunga mimi.
Yeah.
Nimesajili na viungo, niko vizuri. Wewe hauna chochote.
Sijaona wale wachezaji wamesajili wakuja kucheza mapiano na mtaka bwana watakuja kuona mwaka huu.
Sawa, hao ni mashabiki wa Simba ambao tunapiga nao story.
Kutoka hapa Benjamin Mkapa. Hali ndio hivi ambavyo ilivyo. Niko na brother hapa, tunapiga story tuweze kufahamu na yeye anaonaje siku hii ya leo Simba Day Agosti 6, 2023. Mambo vipi?
Bwana fresh.
Shwari kabisa. Kwa majina ni nani?
Shwari kabisa. Na Bibi Kingi.
Okay, kutokea wapi?
Natokea Vingunguti.
Kumbe hapo Vingunguti tu.
Karibu nyumbani.
Unaonaje siku hii ya leo na unajisikiaje kama mwana Simba? Mapema sana tayari uwanja unaonekana kama hautoshi.
Sisi tunasema ndio wenye taifa hili. Tunaposema sisi ndio wenye taifa hili tunaimaanisha. Na mifano haihitaji kutolewa sana. Unaona watu walivyoitika. Simba ndiyo timu pekee kutoka Tanzania ambayo ina uwezo wa kujaza uwanja kwa Mkapa. Labda niukumbushe 2023 Simba anamtoa Zamalek Misri kule kwa goli lake kama unakumbuka vizuri. Na wakati huo Rais hayati Benjamin William Mkapa alikuwa anatoka kwenye ziara Ulaya. Alipotua airport akakuta umati wa watu, akauliza, wamekuja kunipokea mimi? Msemaji wa serikali akasema hapana, hawajaja kukupokea wewe. Nisikize vizuri mwandishi, hawajaja kukupokea wewe. Wamekuja kuipokea timu yao ilikuwa inacheza mashindano ngazi ya vilabu bingwa Afrika. Imefanikiwa kuitoa timu pekee na ni ngumu na ni hatari, inaitwa Zamalek kutoka Misri. Akasema hiyo timu inatoka wapi? Akasema inatoka Kariakoo. Maanake hawa wote ni wapenzi wa mpira. Akasema wote ni wapenzi wa mpira. Mimi nitajenga uwanja. Uwanja unaoona ni kwa sababu ya Simba umejengwa.
Unadhani mfano leo ingetokea kiingilio kingekuwa shilingi 10,000 wana Simba angejaa hivi? Tumeona kwa upande mpinzani wenu waliowekewa kiingilio shilingi 10,000 walilalamika na hakujaza.
Kwetu sio issue. Sisi tushacheza AS Vita. Tumecheza na AS Vita klabu bingwa. Tumecheza na AS Vita klabu bingwa. Tumecheza na AS Vita.
Mnyama mkali.
Kama unakumbuka tumecheza na AS Vita klabu bingwa. Tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000. Tena huo mzunguko kama unakumbuka vizuri. Huo mzunguko. Watu sisi tumekanyagana huko, tumeuana kwa Mkapa. Kiingilio pekee kimeanzwa kuwekwa na Simba, kiingilio kikubwa. Sisi tunacheza klabu bingwa na AS Vita, tumeweka mzunguko shilingi 10,000 kama unakumbuka. Na siku hiyo mimi nakumbuka AS Vita alilala goli 4-1 na mvua ilikuwa imenyesha. Kwa hiyo Yanga ameweka viingilio vikubwa ili apate hela ya usajili. Simba sisi tunaweka hela kulingana na maisha ya Watanzania na wapenzi wa Simba ili waweze kuenjoy Simba yao. Sisi hela ya usajili hazitegemei kwenye viingilio. Ni ya kulipa usafiri, kulipa maandalizi ya tamasha basi. Lakini sisi tuna mtu tayari. Sisi tuna rais wa heshima, bosi kubwa Afrika. Au bana, anafanya mambo yake Msimbazi. Lakini kikubwa ambacho Simba kuitika ni katika usajili uliofanyika. Umefanyika usajili mkubwa, mkubwa sana. Usajili ambao yani kila mmoja akifikiria, yani itafika wakati ligi ikifunguliwa kuna timu itakuwa aingizi timu uwanjani. Na unajua kanuni yetu sisi ni mtu kuchezea goli 7 goli 5. Au bana, hata huyo mtani sina imani nzuri kama Tanga atapeleka timu. Sina imani nzuri kama Tanga itapeleka timu. Kwa hiyo hata wachambuzi wenyewe wa mpira wanakwambia Simba amefanya usajili kwa sababu kikosi cha kwanza cha Simba hakuna aliyetoka. Kikosi cha kwanza hakuna aliyetoka. Mkude kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Toka Mgunda anaingia Simba alikuwa mtumii Mkude. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kikosi cha kwanza, kikosi cha Kibu D, Kibu D. Usimkatie mtu tamaa. Kibu sasa hivi anafunga popote. Anafunga Ulaya, Turuki, akija Tanzania. Juzi umemsikia golikipa wao Diarra akasema kama Tanga anacheza Kibu mimi sidaki. Mchezaji wa kwanza kuslaidi kwenye uwanja Mkapa akasema kama anacheza Kibu mimi siingii uwanjani. Sasa blaza, golikipa namba 1 unamsimamisha Ali Salim, alafu mbavu ya kushoto na kulia anakaa Zimbwe, anakaa Kapombe, alafu center back anasimama Inonga, alafu anasimama Maloni. Blaza sio poa. Uoko tapo. Alafu unaenda katikati, unamweka Mzamiru, unamweka Kanuti, Putini, Punda, kiungo punda unaweka pale katikati. Alafu unakwenda saba, unamweka Kibu, alafu 11 unamweka Saido 10 anasimama Chama, alafu 9 anaenda kusimama Bareke. Wewe unaambia kuna mtu anatoka hapa.
Kwa msimu huu mataji yote ya kwako na
Nisikilize. Tamasha linaisha leo tarehe 6 mwezi wa 8 2023. Uwanja huu unaenda kufunguliwa tena mwezi wa 10 tarehe hizo ambazo CAF atatupa. Mashindano ya Super Cup Africa yanaanza kufunguliwa hapa uwanja huo kwa Mkapa.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya heshima ya Simba. Lakini uwanja huu mpaka hapa tunawaomba serikali uwanja huu uongezwe, kwa sababu kwa mafuriko haya yanayoona wana Simba, hatuna sehemu ya kukaa, atakwenda ukanyagana na kuuana. Tulikuwa tunaomba hawa mashabiki ambao wamekosa tiketi wangeufungia TV uwanja wa Uhuru ili na hao waweze kuenjoy. Ni klabu ya kwanza kwenye matamasha makubwa kuvunja rekodi kuuza tiketi ndani ya siku 3, haijawahi kutokea. Lakini tukio la leo ni tukio kubwa Afrika. Kwa nini? Tukio la leo, mgeni rasmi katika tukio la hili ni rais wa nchi ya Tanzania, ndiye anayehudhuria katika tukio hili. Kwa hiyo ni tukio ambalo linatazamwa na Afrika, pia linatazamwa na dunia nzima, kwa sababu ndani ya tamasha la leo kuna rais wa nchi. Ushafahamu? Kwa hiyo, lakini kikubwa na kizuri, kipenzi cha wanasimba Ruizi Konde Boy Machinga Mchumbiji amerejea ndani ya kikosi. Ametoka Simba Sport kwa ya moto akaenda kuchezea Al Ahly Nation.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.